Don is a rapper, Don is a poet, Don is a performer, Don is a dancer. Ni nini hufanyi, bro?
Dhambi tu. Life iko na a lot of principles, iko na a lot of challenges, iko na a lot of blessings pia.
Yeah.
The way I look at self discovery ni huwezi jidiscover fully. Every day ukiamka asubuhi, yeah, it's a learning curve.
It's a learning curve.
You discover yourself every morning.
In some way, we're also our destiny shapers. Vitu zenye unadu sahii, in as much as unafikiria ina impact in your future self, bro, definitely uko nayo. Kisumu ndo ile place utafika crowd kuangalia tu like, huh? Unatuambia tukufollow why? Alafu wase wanashindwa wanauliza ma celebrities itaona uko wapi.
Sound ya Kenya as an artist, sound ya Kenya ni genge. Audience ya Kenya wana consume a lot of trendy things more than the original things.
Yeah.
Arbantone is a good sound, siwezi kataa, but now the package ndio inafanya isiende international. Mi kitu naweza challenge artist now, other than just talking. Talking is okay, but try to do the change now.
Put in, bro, put in the work to make it.
Acha wewe ndo sasa ukuwe the change. Try to make change. Usitalk to.
Be your own change, man.
Be your own change.
Me, one thing I always say, you just do what you're doing. You might think no one is noticing, but kuna, there's someone. There's someone always watching. Hello all, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. And it goes without saying, we have the legendary Kidit Maker, Don Pabblo in the building.
Yeah.
Hey, tuko
Yeah.
Yeah.
na sound effects.
Yeah.
Hii ya Shadi imetoka wapi?
Jio, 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 jio. Hey. Pabblo ni aje?
Ah, fiti man, aje.
Habari ya masiku?
Ay, masiku ziko fiti.
Naona hata mashavu zimeanza kunona nona man. Tangu kuja kwa hii kiti the last time nimeona mandevu at least zimeanza kutokea tokea.
Ah, ni juu nilizificha, unajua sometimes tunacheza low kiasi.
Oh, vile inafaa, man. Karibu to the corner.
Ah, shukran man.
This is your second time, man. Wase, kwanza first of all, let us apologize, man. We did an episode with Pabblo. But sasa unajua tu mambo hufanyika, we lost the clips. But since Pabblo is an humble guy, akaona bana, we are worth his time again. Akatupatia a second chance. Si ndio vile inafaa?
Yeah, vile inafaa.
Yeah, so if we reach out to you, maybe if we recorded our previous episodes and umeona ni kaa tujaipost, it's simply because we lost the clips. Na I was told that those are the things that happen in this field. See, at times you might plan things and then pia vitu zi happen.
They don't go your way.
But at least over time we've learned to be better. Mkiangalia clips, they're very clean. The edits are top notch.
Yeah.
So it's a journey we've been learning through the process, and we appreciate the process, man.
Yeah.
It's because of you guys, our viewers, our idealists hapo nje. Thank you guys for staying strong with us. Yo, Timo, episode 57.
Yo. Manze, speed ni ile ile.
Vile
Teke.
57.
inafaa, man.
Kabisa man.
Vile inafaa. I think tukirekod na wewe ile ilikuwa episode, ilikuwa around, bado tulikuwa matinish, si ndio?
Hizo ni matini huko.
Yeah, ilikuwa the early days.
The early days, man. Hao ndo walikuwa maartist wa kwanza kukubali kucome to the corner, and we really appreciate you guys. At least we contact bado tumekuwa nayo till this while.
Kabisa man. Yeah man.
So yeah, we apologize for that inconvenience, but we also appreciate that you're back on set with us.
Kabisa man.
Yeah, before tuende mbali, Timo, wiki imekuaje, bro?
Mi wiki imekuwa tight. Yeah, nimekuwa na mashoot fulani.
Yeah.
You know the Maseno graduation thing, manze.
Oh, yeah.
Yeah,
It's happening on the day of the recording today.
it's happening on the day of the recording, by the way.
Ah, nice, yeah.
So hiyo wiki yote imekuwa tu mambo na kila mtu anataka kuwa na picha zake ready by that day.
Za kugraduate. Oh, so what's it, help me understand. What's huko aje? Msichana anavaa gown alafu anapigwa hiyo picha ndo akisha graduate sasa anaipost.
Yeah. Yeah, so anaipost. Si ati hiyo day umegraduate tunaenda tunapiga picha, ita take time utumiwe. Hiyo inconvenience. That's why gowns hupeanwa mapema.
Yeah.
Yeah, ili uende ufanye nao mambo yako, pige nao picha, then yeah. So nimekuwa na hiyo backlog hata tukirecord leo the previous day.
Yeah.
Sijalala.
Unakaa tu lakini wewe hata ukai. Macho zinakuwa tu red kila siku.
Yeah.
Na siku nyanya.
Thanks to Shtundu.
Shtundu massive Shadi.
Basi. Yeah.
Wiki imekuaje, bro?
Imekuwa fiti kidogo, sikuwa na keep track.
Mike, we tutakuchapa.
I remember nilikuwa na project fulani, I was given 3 days. I realized the last day niko late already.
Yeah.
I thought nilikuwa na an extra day, so sijakuwa niki keep track of the days of the week.
Yeah.
But otherwise imekuwa busy. Nimekosa usingizi by the way.
Bro, mnaongea nika kukosa usingizi ni kitu mpya kwenu. Mmesahau tukianza podcast hiyo ilikuwa our daily thing, man.
Manze, manze.
At least siku hizi with time tumelearn.
Mi hadi nashtuka kuna wase wako na usingizi bado these days.
Bro, mbona mimi nimwambia hata wanaume kublink hivi it's a problem.
Eh.
Ah, man.
Hata 3 seconds ufai kuwa umeblink. Ai bro, hiyo ni tabu.
Okay, kukosa usingizi day moja ni sawa. Ama unajua unaweza kosa kulala leo, ulale kesho, ukose, but two consecutive days, hey, unafeelingi tu umechoka, macho zitaki kuona, ukitembea mwili haisongi, unaona vitu kaa hizo.
Yeah. Yeah.
Yeah. But it's good, manze.
Yeah, it's been crazy. It's been crazy, yeah.
It's life.
Hata mi wiki imesonga. Mi nimeshtukia today is Friday bana.
Manze, ati leo ni Friday.
Bro.
Na venye wameongeza gia fulani kwa hizi masiku.
Time is moving very fast. Na nikaa tukishafikaga
Masiku zinakimbia bana.
Nakwambia days siku hizi zinasonga.
hizi ma Novemba hizo, tukienda kumalizia malizia,
Ah, by the November, June bro. Unajua ukishafika June hivyo ndo vile the year imeenda. Hiyo ishaisha.
inaanza tu sasa manze.
Yeah, that's done and dusted, man. Don, wiki yako imekuwa aje, man?
Yeah, man. Wiki yangu imekuwa fiti, busy pia. Kwa grao manze, unajua tuna spread the gospel.
Yeah. Vile inafaa, man.
Juu hatuwezi kaa.
Bro, huwezi kwanza kuwa msanii, man.
Saka saka tumekuwa pia na magigs.
But at least na appreciate, man. Since the last time after hiyo episode niliona bro, umekuwa ukipush, man.
Shukran.
Umekuwa ukipush bana. Manze jo, you guys missed out juu actually hiyo episode ndo ilikuwa inafaa ku sasa introduce you guys to Kidi.
Shukran. Yeah, manze.
But Kidi pia it's still doing this his thing pale YouTube, man. It's a huge track.
Huge track.
Yeah, if you haven't watched Kidi, if you haven't listened to Kidi, bro, ingia pale YouTube, account yake Don Pabblo, msearch, tafuta Kidi bana.
Don Pabblo with the double B.
Dididi Don, Dididi Don.
Manze, msisahau hiyo double B.
Wanasahau aje, man.
Unajua kisahau wamenipeleka kwa kule cartel.
Oh, Cartel mwenyewe.
Lakini haukuborrow inspiration kwa mse with the name?
Somehow, but not that, not kitu alikuwa na do mostly like
But me I advocate to whatever that guy was doing, man. He was giving back to the community, tusidanganyane.
Even me. Hata mi sijui mbona.
Yeah, sure.
Community ilikuwa inasikia fit.
Yeah.
Huo mse alijenga hospitali, manini, schools, so he was giving back, man.
Yeah, like so mi hiyo his way of kudo biz ndo ilikuwa inani-inspire sana.
Yeah. Vile alikuwa anajipush, yeah.
So we biz tu nilikushikia.
Yeah, ilikuwa inani-inspire.
Lakini umse
Biz na
Oh.
anajisukuma.
hiyo like influence yenye alikuwa nayo kwa wasee hata wenye hawakuwa wanatumia the things.
Yeah.
Umse alikuwa anapendwa, man.
Alikuwa anapenda like, naturally.
Vile inafaa. So yeah, Don is a rapper, Don is a poet, Don is a performer, Don is a dancer. Ni nini ufanyi, bro?
Dhambi tu.
Yeah, ni kali. Lakini pia ni uongo.
Umesema ah, dhambi huwezi kosa kufanya.
Yeah, hiyo pia ni uongo.
Kwanza hizo vitu zote umetaja hapo.
Ukiwa rapper kuna venye tu unajipatanga tu in some situations you're like, tuseme tu kishakuwa msanii, you just find yourself in positions zenye uko tu like, hapa hata kama sikuwa nataka kutenda dhambi, Mungu leo funika tu macho.
Yeah. Kuhepa sins ni ngumu. Mungu ataelewa. Utaelewa.
Usirekodi, man.
Yeah.
Yeah. So karibu to the corner, naweza sema tena mi napenda tu man umekaa bana, juu si pia tulikuwa na ile fear ya episode bana, hiyo episode tulirekodi ilishika, tulikuwa tuna hiyo fear tukitafuta tena umsee man atafeel kwanza ni kama hamko serious man, mnapoteza aje clips, but he understood.
Kumwambia ati sijui clips ya.
Na alifika hapa, tulikuwa turecord by 9, umse alikuwa hapa by 8:17 mse.
Hata mimi ulinishtua ukiniambia amekuwa by 17. Very few people are punctual.
8:17 this guy was already usi African timer, man. So for hiyo pia tena shout out kwake.
Manze.
Shukran, shukran.
Vile inafaa, man. So Don, tunataka to understand journey yako into now vile umefika into rapping. How ulianza aje? Did you start as a poet? Did you start as a performer? Did you start as a dancer? Ulianza aje? And influence ya coming into the music industry, did it start when you were a kid ama? Just try and tell us, help us understand your journey.
Okay, like actually sikuanza sana as a rapper. Yeah, nilikuwa more of a dancer kitambo.
Yeah.
Nilikuwa na dance dance but mostly hizi machurch nini.
Church, man, church. Church.
Yeah, nilianza na church honestly.
Timo, hujai dance church?
Hey, no.
Kila msee alikuwa na dancing hizo matime.
Mi nashindwa hawa sasa ku dance church aje.
Mi nilikuwa na recite my memory verse, ile ya performance.
Memory verse. Lakini uko dance.
Go and dance.
Wewe na hiyo
Labda ile ya Sunday school tu mna nini up the mountain.
Hiyo ni kuimba, hiyo siku dance.
Tuna dance, una raise mkono unarudisha chini.
Hiyo ni kuworship actually. But wase warefu ni tricky sana. Kupata mse mrefu ana dance ni noma actually.
Au kafani unakage
No.
Sasa wanakaga sijui aje.
emoji.
Au tuachie bake
Ah, bro, tumwachia bake, badminton, sijui nini, hizo ndo zenyu.
Shida ni nyi upotoleaga wapi?
ama 4 years.
Nyi wote mliimba kwa kanisa.
Wacha Don atatuambia.
Ye ni msanii?
Leo ni siku ya Don. We relax.
Ah, mbona unaepa?
We unajua huja dance kwa church.
We mbona unaepa? Ah, okay, hii swali
Damn, man. Like,
Mtu mwenye haja dance kwa church asituambie kitu. Hii conversation ni watu wamedance kwa church, bro.
ashalenga hiyo. No, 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 no.
Wacha watu wamedance kwa church waongee. We tulia. Wewe umefanya nini kwa church hata?
Nimefanya nini?
Hata altar boy hujakuwa na unaongea bana. Wacha
maybe ametoa sadaka.
Nimetoa sadaka. Badala hizo sadaka nilikuwa naona sweet. Nilikuwa tunaona sweet.
Yeah.
Kila mtu amefanya hiyo.
bana.
Hiyo na msiseme mjafanya.
Wewe unaturudisha nyuma, man. Ulikuwa unapatiwa sadaka ya 10 unagawa 5 2, man.
Sweet. Exactly. No, umejua aje you are doing it. Unaona?
Mungu tusamee.
Ile unaendea ice.
Tusamee.
Unaendea ice. Manze.
So you were dancing in church, eh?
Yeah, so nilianza kama dancer pale church, ku act like hizi ma Bible scripts, unacheki hizo ma scriptures.
Yeah.
So in between unajua saa confidence ilikuwa ina come from there because ni kitu na do from since.
Yeah.
But now the music side nilijigundua bado tu nikiwa mless, around nikiwa primary bado.
Yeah. Yeah.
So ndo nilikuwa na kuna day like tulikuwa tunacheza some game fulani. Unaona? Yes, music nilikuwa napenda, unajua ile like unasikiza ngoma, unajibamba nayo, but haujui bado hii kitu iko ndani yako. So hiyo day ya kucheza cheza ile game ya brikicho, hapo ndo saa ikafika turn yangu fulani ya kuimbisha game.
Yeah. Ukatoa remix.
Nikatoa remix manze, wase wakashtuka, badala ya kujificha man, wana come rada. Unaona, but sikuichukulia serious that much, unaona. So ikikam sasa high school, nikaanza kuandikia wasee mabarua. Kwanza kuna mdenge fulani alinichanganya.
Vile inafaa, man.
Alinichanganyanga hizo matime. Sasa hapo ndo nikajua, I can write. I can write. Nikaandika barua fulani.
Mi high school nilikuwa na dem alinichanganya kweli. Alikuwa mafunky though bana.
Yeah.
Lakini letters
But pia ina depend kama ulichop maybe boys peke yake, chuo boys ama maybe
si tulikuwa yeah, si tulikuwa boys.
Kwa hiyo kwanza hiyo ya boys hukuwa tricky.
Ndio maana.
Every day ukienda bafu after classes uko tu solo, maybe mko watu 3. Kama kuna funky the next day, hata space ya kuoga upati.
Hey bro, wase ukuwa wengi.
auge
Na hiyo siku wase ni wasafi shule, bro.
Wamechrome vizi.
mapassport hazifanyi sasa ni full.
Ne. Bro, hiyo ni kusugua, yani unaingia alafu bafu zetu zilikuwa ka hall.
Yeah.
Unaingia from end to end.
Yeah.
Hey, buda.
Imejaa vizi.
Ah, those days are interesting. High school life was interesting, by the way.
Yeah.
Mi husema wakitoa tu masomo na waturudisha high school, mi naweza pendelea.
Narudi.
Entertainment nini nini.
High school iko dope, iko raw, iko real.
Ah, high school was nice. So ulipatana na huyu dem?
Yeah, akanichanganya bado tu tuko less, so unajua saa hiyo time bado haujui a way ya kujiexpress that much, unaona.
Yeah.
Pia kuna phones like hivyo, hauna access to phone. Sasa mi naandika mabarua tu, ma love letters hivi.
Alikuwa anajua hizi vitu ni from you ama ulikuwa anonymous?
Alikuwa najua.
Ah, bro, always remain anonymous, man.
Azi hiyo game ya kitambo haikuwa kaa siku hizi.
Ah, bro, always bana. Hiyo ndo rule number one. Lakini
Yeah, so hivyo ndo nikajua like, I have something in me, unaona, I have something in me. 'Cause hapo ndo saa nikarelate to, 'cause my late dad pia alikuwanga anadu music.
Msanii.
Though yeye saa alikuwa more of composer, songwriter.
Ah.
Yeah, kitambo, but hizo zile ngoma za makwaya unacheki, zile za tene.
Kanisa bana, kanisa.
Familia kanisa
SDA ama
alikuwa Pentecostal hivi.
Pentecostal kuna mangoma kaa gani za?
Kuna hizi ngoma common kama umeisikia Koth Biro Goi, Koth Ochopo.
Jamriambo si hiyo ni ngoma ya watoi. We bana, Jamriambo koth biro goi koto.
Jamriambo Koth Biro Goi.
Nakumbuka hizo wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa watoi.
It was a ilikuwa no original song.
Walai.
Like,
Crazy man, crazy. Nafaa kufanya research yangu.
kabisa.
Hadi mimi nilidhani zilikuwa za watoi tu kucheza.
Zilikuwa Fox, like
Bana.
Oh.
Fox kama Fox.
Yeah.
Ilikuwa kama Fox.
So hizo ndo za Pentecostal juu SDA najua wako na mawimbo mingi, Catholic wako na mawimbo. But hata mi nilikuwa na worship hii inaitwanga aje, Kisumu Pentecostal. Nikiangalia mawimbo za sioni, man. Kuna kitu inanipiga akili, but
Yeah, so hivyo ndo nikaanza kurelate, unaona, saa nikaanza kujigundua. Niseme high school ndo nilijigundua that much.
Yeah.
Because pia kulikuwa na platforms kadhaa, hizo maenta, madrama, unaona.
Oh, ulikuwa na perform enta nini nini?
Bye.
Eh.
Kwanza kuact. Mi napenda kuact.
Ulikuwa na act pia?
Mi ni actor pia.
Eh, bro. Timo, we talent yako ni gani?
Hey. Hey.
Mtu hapa ana dance, mtu hapa anaimba, mtu hapa ana act. Wewe uko na nini?
Ashachukua zangu zote.
Eh?
Nimemwachia.
Agawia wengine.
Unajua ka performer lazima pia uact.
Yeah, lazima. True.
If you're a performer then you must.
Kwanza na hii point yenye tumefika yenye everything basically iko online, man.
Yeah.
Lazima ukuwe a jack of all trades. And then pia niliona majuu most of the time siku hizi kama msee ni actor, they prefer you to also be someone who knows how to sing or someone who knows how to rap, vitu kaa hizo. Nakumbuka time hii movie ilikuwa inaitwaje? Hii akina Lucius Lion, Empire.
Empire.
Sa hiyo ndo ilikuwa na hiyo wave ya apart from acting, bro, lazima ujue kuimba ama ujue kurap.
Lazima ujue.
Kama una hiyo bana buda we kaa
Out.
Chorea.
kando, yeah.
Yeah, so hivyo ndo ika happen. So kuna times unajua saa high school kuna mixture of audience. Kuna wale wenye wanakutambua, kuna wale hawakutambui.
Yeah.
Yeah, hizo ndo like vitu zingine zenye zilikuwa zinafanya nisichukulie that serious, because unaenda enter maybe uko kwa hall hapo hivyo una perform, then perform fours wanakubully hapo 1 2 3, wewe usome bana, eh?
Serious, yeah. Anashindwa bana. We, amono. Amono unatuambia ni?
Enda usome, hizi nini unafanya hapo?
Yeah.
Yeah, so inaku limit kiasi, unaona?
Me feel like hizo ni vitu lazima upitie for you kupata hiyo growth.
Exactly.
In fact, sijui, maybe wao maybe they think they're doing it intentionally ama they are not doing unintentionally, but it boosts your confidence. So una grow up ukijua if I get an audience yenye inihitaji nitabehave aje.
Tabia
Si ati sasa unaanza kushiva ama unaanza malines zinapotea na vitu kaa hizo, yeah.
Yeah.
Hebu ngoja Oscar. Kitu haikuwa ina run.
Acha mchezo.
Wallahi.
But endelea, tuko na wide na tuko na nini, haina problem.
Ina run sasa. Ina run.
Yeah.
Yeah. So nimeskip kiasi, ulikuwa
Oh, nilikuwa nakwambia hiyo mapoint yenye sasa wasee walikuwa na kuboo.
oh, yeah.
I feel like ilikuwa na kubuild, man.
Yeah, though kitu nilinotice like si lazima, okay, like at that point hauta learn it ama hauta understand like the whatever that is happening.
Yeah. Yeah.
Utakuja kugundua the effect ama the impact of it baadaye, because hiyo time unajua ni time yenye umejiamini and you need like msee wa kukwambia, "Eh, ni aje," unaona, kitu kama validation ni, unaona,
You can do this.
Hiyo ndo kitu nilikuja kulearn, and that's the problem with us human beings.
because
Tunaangalianga most of the things in a positive side. Nacheki. But what if? Unafaa tu ufikage tu hapo ukijiuliza kwa akili, what if? Naenda kwa hii stage, say most, tuseme hata 90% hawanijui.
Yeah.
It's a new audience, it's a new crowd. I don't know how they'll take my music, but what if? Wakiitake it sawa, wasipoitake it mimi bado ni ule Pabblo. It doesn't change anything.
Bado una push tu.
It doesn't negate ati mi ni rapper. It doesn't negate the fact that najitambua. Unacheki. It doesn't negate the fact that mi najiona ka star. But ukiacha hiyo ati oh boo wamekuboo sasa imekuingia kwa akili saa bro, inamaanisha hujitambui.
Ujitambui. In which hiyo naye nita admit, 'cause by then bado nilikuwa mgreen, unaona, like hautambui everything, unaona, like unatambua little, na hiyo little yenye unatambua ni aje, I can do this, but hujui from like steps zenye unafaa take.
Na kama yeah. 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 Venye zenye na true and
So mi nilikuwa nafanya tu my research, unaona, like nikiangalia song nipate, "Hey, hii song imeni nice," naangalia, "Hey, audio produced by, video directed by," naandika, then naenda kwa cyber na Google namba za wasee, na washtua, "Hey, ni aje bana, we ndo Saint P? Hey, manze, naweza fika stu yako, man?" Unajua saa hizo sana bonga kama msee amejitambua, najua shit nadu. Yeah, then wanaku encounter, like wanakubali approach yako, wanakuambia naaje kama hivi na hivi na hivi.
Yeah.
So hivyo ndo nilikuwa na try kujipush.
Wewe anyuola wakina Pabblo, let him rest.
Hii
Ni nini ba? Mbona mmeshinda?
leave Pabblo alone.
Leave Pabblo alone bana. Simuache jamaa bana. Ama ni juu alitoka church.
Ni kama
Let Pabblo rest bana. Huyu msee ashakuwa msanii man.
shindwe.
Shindwe. Push.
Ile ulipost
Ah, ile iko sawa, ile inaendelea kurekodi, sijali. Anyway guys, we're back man. Itilafu za mitambo hapa ni kama nyola wakina Pabblo wamekataa.
wameamua
Lakini sisi pia ancestors wetu pia wako hapo wanamenyana na hao.
wanawakanyaga shingo.
Vile inafaa.
Wanafanya ile mambo.
Yeah, vile inafaa, yeah. So Pabblo, ulikuwa unaongelea hiyo story about nini, ulikuwa unaona unasikia ngoma produced by, sijui shot by nini nini.
Yeah.
And then ulikuwa interested and you note down the names, yeah.
So hiyo interest ilikuwa ina create curiosity, like so nataka kujua more, more, more about this thing, cause pia kuna wale wasanii wenye pia unasikiza at that time wanatry kuku yaje hivi ndo kuenda, unaona?
Yeah. Yeah, kila mtu anataka kupatia advice hapa na pale na nini na nini, yeah.
Yeah. So siwezi sema like nilikuwa na that like straight growth kwa kujitambua and all that, cause kulikuwa na pia some other challenges apart from just music.
Definitely. Definitely. So how did your parents take it, man? The first time uliwaambia mi sasa usanii ndo inabamba?
Naweza sema mom only, cause dad alienda kaa bado hajajua.
Ah, yeah.
Sepa kaa bado hajajua kuna msee pia anafanya kitu kae. So mom at first alia.
Alienda ukiwa young ama at least ulikuwa?
Yeah, nikiwa myoung.
Oh, yeah. Juu hiyo ndo story ingine pia si ujaribu kuangalia how do people deal with grief, man.
Ai.
Juu grief, man, grief si kitu rahisi.
Si kitu rahisi.
And then when it hits you that close to home, man, you're like, hey, vitu zina change, man.
Imefika.
Vitu zina change.
All of a sudden.
Kuna ule notice any form of change from your childhood vile mzae alienda?
Piga reset.
A lot. Not any, but a lot.
Crazy. Zilikuwa bro.
Yeah, lazima like nisemeaje, like lazima tu ungekuwa the man of yourself. Since uko na tu mom, and mom unajua pia kwa hapo like awabembelezi.
Bro, definitely atawabembeleza aje? Yeye mwenyewe pia ana deal na hii shit, man.
Like amwambia, "Yo man, sahii nyinyi wanaume, unaget?" Na saa hizo time unaambiwa hivyo huko sijui class 1 5 hapo class 4,
Buda. Ni crazy, man.
unaona? So yeah, we ni mwanaume.
We ni mwanaume msee, itabidi uanze kujitegemea.
Yeah.
But it's nice aliwapatia hiyo nini. Juu unajua angewa baby, man.
Ali
Sasa ingekuwa a
getu
Ngejimess.
different story.
ingekuwa different, yeah. So with time nikaendelea tu kufanya my thing. So ikafika around sa nikikaribia kumaliza like the secondary, ndo nikapatana na producer fulani sa mwenye tulikuwa tunaelewana, anaweza kukusikiza in a way at some your level like uko.
Yeah. Your level, yeah.
So hiyo time bado nilikuwa nafanya gospel.
Umefanya hadi gospel, bro.
Yeah, I started with gospel.
Crazy. Nyewe hii nini ya baba yako ulisema unaichukua, lakini ikifika point wacha ikae kando.
Nyi ndio wale vijana kuna hii mimi mshawaiona imepigwaga hao altar boys na wale vijana, then wanaulizaga hao vijana wakikuwaga wakubwa wanaendaga wapi?
Asha. Wanaenda wapi?
Akina nyinyi sasa, si ndio hao?
But they wase huenda wapi, man?
Ndio huo Pabblo wako hapo.
Artists, entertainment scene.
Hawakuwagi priests. Hawakuwagi priests.
Hao watu hawakuwagi priest, wanalengaga kanisa hao
Wanakuwa kwenye
Hao wase huepa kanisa, man.
watu.
Kwa altar boy.
Unakuwa altar boy ufike 18, ukienda pale wote unampata.
Bana, userve
Unashindwa
Hiyo ndo sasa.
kanisa childhood yako yote, ukiwa mzee pia bado stick in church.
Manze.
Crazy. Crazy. Kuna venye tu mi feel like wase who discover religion differently. Kuna wale wanaidiscover from childhood and then wanasema, "Hey bro, hiyo acha niachane nayo." And then kuna wale from childhood, bro, hawajui anything to do with church. Wakishafika old age sasa ndo inaanza kuwashika.
As for mi naonaga heri upende religion ukiwa myang and then ukishakuwa msembigi isikuingie kwa akili ya such, sindio?
Yeah,
Than kukua myang ujakuwa kwa, then unakuwa mtu mbigi unaingia kwa religion like full force.
hautaelewa.
So utaraise watoi wako wakigo through religion.
Hiyo umes watu wengi serious. Exactly.
Definitely.
Mimi zi
Definitely. Me as in ndaacha bro, and then vile parents wangu tu pia alifanya. You just go to church nini nini. But if it reaches a certain age bana, wako tu like, bro, ushakuwa adult.
now choose your ways. Yeah.
We ukitaka kustick this route, we baki hii route. Ukitaka kuenda and then hiyo pia kuwa firstborn ni ngumu. Mi nashukuru Mungu mi sikuwa firstborn. Mi vitu mingi zenye nimefanya hii life nimelearn through bro wangu mbigi.
Yo, una copy tu. Unaona amefanya.
Unaona tu una emulate. Juu kuna time alikuwa church, ile church Strong buda, kuomba tukiamua.
Navaa officials.
Nakwambia tukitoka hapa asubuhi ni kusikiza Don Moen, sijui nini.
Hey.
But siku hizi ukimuuliza things to do with church, unaona tu ako like, ah, man.
Good.
Yeah, juu vitu nilikuwa naombea bana, ilifika point tu sasa let me work for it, juu sioni ikikam. Yeah, so kila mtu ako na story yake about religion.
Yeah, so nilikuwa na do gospel by that time. So ndo nikapatana na producer fulani huku tu Kisumu, like wanaitwa Zilas.
Yeah. Zilas.
Zilas.
Bado ana produce ama alienda ka?
Yeah, bado anafanya mambo yake. Those tumekawiana sana, tumekawiana sana.
Oh, yeah.
Big up to Zilas manze.
Big up, wacha tumpatie big up yake.
Big up to Zilas. Big up to boys fulani anaitwa Blessed.
Blessed, Yeah.
Blessed again. Yeye ndo boys tulifanya na yeye like the first tuseme collab song.
Ya gospel sasa.
Yeye ndo alifanya nikajua huyo boys actually.
Oh, yeye ndo alikupeleka kwa Zila sasa.
Yeah, kwa Zilas.
Ah, nice.
So hivyo ndo nikaanza ku record sasa.
Gospel.
Yeah, so gospel. So nilikuwa na feel.
Na hii gospel uliacha lini? Juu bro, ukiwa high school ulikuwa unakatia mademu na mamistari. Gospel iliingia wapi na ikatokea wapi?
Okay, sa hiyo ndo saa kitu ilikuwa imechangia pia, one of the things ilichangia mi kuswitch. Yeah, because nilikuwa na do a lot of love. A lot of love things, love poems, love sets. Juu pia nilikuwa naandikia wasee. Also songwriter, so nilikuwa naandikia wasee ma love nini nini. So nilikuwa naona this other side, okay, not in a bad way, but nilikuwa na feel like niko more free this other side, unaona?
Gospel ukiwa hii side ya nini? Ama love?
Sasa side ya hii love, nilikuwa na feel like
You can play with words, you can, it's ni kani open field too, you can do anything.
yeah. Alafu pia like iko open for critics, both negative, positive.
Even definitely, yeah.
But sasa unajua ile side ingine iko tu one way, ni aje, lazima ukuwe straight, una get?
Bana, gospel religion hakuna kujoke buda.
Azi. So mi
Ni hii na ni hii, man.
niliona kuliko kumock ama ku make kitu ka blasphemy hivi, acha tu ni choose, unaona? It's either you are warm ama it's either you are hot or cold.
Ama you're cold, hakuna lukewarm katikati.
Yeah. So nilikuwa na feel niko more like potential hii side ingine. Na hivyo ndo nikaanza kuventure
Yeah.
the party vibes, the love things, the inspiration ones. Haimaanishi like ati God ako nje. God bado ana bless the work
Definitely. Definitely. Juu yeye ndo anakupatia before uandike, man, hiyo message inatoka from somewhere, so you can never, hawezi negate hiyo fact.
somewhere.
Ina make a lot of sense vibaya sana. So nini likutoa sasa ukasema bana gospel z?
Ni frustrations tu kadhaa za life actually pia ilichangia. Kuna tu season fulani ilikuwa the darkest season.
Yeah.
Kila msee ako na hiyo. So mi hiyo time yangu ilikuwa hiyo time like nilipitia a lot. So nika feel like this is not me, una get?
By a lot unamaanisha nini? Juu maybe kuna msee ako kwa that same space like the way you are, and maybe anataka ajue, man, what did this guy do to get out of this? Hata kama it doesn't work the same for everyone, at least anaweza borrow inspiration through your journey. Yeah.
Yeah, by a lot namaanisha actually life in short. Life iko na a lot of principles, iko na a lot of challenges, iko na a lot of blessings pia.
Yeah.
Yeah, so kuna time like vitu hazikuwa zina run, vitu hazikuwa zinaenda fiti, both family wise, friend, unaona? Like hiyo time ndo time unajua ni aje, kumbe nikiwa kwa ngori ni hivi na hivi, unaona?
Yeah.
Yeah, so nilifeel like ni kama reincarnation, kitu kama hiyo, like a new me. So born, yeah, nilikuwa na transform from something to something.
Was being born or something of that sort. Yeah. Something, yeah.
So I just had to do also the same because nilikuwa nataka nikuje na vibe tofauti, unaona, kitu inabamba, kitu
So how long did it take you hii journey ya kujitambua?
jana kujitambua hadi wa leo.
Niko sure bado unajitambua, but still hiyo the period that was, let's say it was a dark moment for you.
Yeah.
How long did it take you?
Oh, from the dark
Because I'm sure hii period bro huwezi toa ngoma.
hawezi.
Your mind is all over the place, buda. You can't lie to yourself ati your mind is fixated on kuandika. Hata ukianza kuandika hivi bana, buda, unaweza andika tu word ya kwanza and then you're like, the next one itakuwa nini?
Yeah.
Yeah.
Ilini take around ilikuwa around 4 years.
From the dark nini,
Eesh, 4 years ni crazy, bro.
That's a lot, manze.
Around 4 years kukama like kuresurface tena ile design, ni aje I can also do this thing again.
Yeah, we are back, guys, yet again. Nimekuambia Nyola. Nyola wamekataa huu kijana. Lazima ashine. Yeah, so gospel husema 4 years bana. 4 years to umekuwa tu out of the industry.
Yeah.
So what
Actually niseme not only four sasa ni from the moment nilianza kujitambua from this dark, but before pia nili have to take break pia juu financial issues
kujitambua from, oh yeah, till you will resurface. Vile inafaa. So let me ask you, ukiwa kwa the gospel industry, ni challenges gani ulikuwa na face, bro?
kwa gospel.
Yeah, juu gospel number one niko sure kitu naweza sema kuna magigs mob za gospel vile wase ufikiria, man.
Yeah, mostly ni church, ni zile free, semaje, free will, kitu kama hiyo kitu.
Umesema utaambiwa kijana yangu barikiwe.
Niko na kijana hapa mbele alikuwa anataka kuimba, tafadhali kuja onyesha kanisa talanta yako. Yeah, so but amen. Mi sijui, I feel like when it comes to religion, wase who make do ni pastors.
Yeah. Religion hapo ni pastors tu ndio make do.
Ni pastors tu, man.
Na the government.
Government inamake je do?
CITAM inakuwa taxed kwa top 10 most taxed companies.
Zi churches hazikui taxed, bro.
The churches are not being taxed. They're not being, maybe kama
CITAM.
You can't tax churches.
wanafanya, yeah, sita, maybe juu ni shule.
Ni shule, schools sawa, but the church bit hakuna kuwa taxed.
Yeah. In fact, hiyo law ilikuwa inataka kuletwa hii Kenya, pastors wakapiga nduru vibaya sana.
Bro, you can never, hey man. Ah, say, juu sasa ona bro, mi niko na talent.
But wako funded though.
Mi nataka kuimbia gospel ama na dansia church. But aside from church ndaenda wapi?
Taambiwa Mungu akubariki.
Enda kwa street.
Wewe ona vitu kina Bahati siku hizi wanafanya.
Actually gospel ilikuwa na do kitambo. Unaona hiyo time akina
Gospel haijai kuwa na do.
when the Jimmy Gait and sijui and who and who.
Haijai kuwa na do. Juu hiyo time pia kulikuwa na gatekeepers. For you to make it lazima sijui.
Oh. But kila msee alikuwa anaingia industry, alikuwa anaingia gospel kwanza. And then ndiana
Unaingia but lakini bro ndo utokelezee.
Ni juu
Ndo wase wakutambue.
okay, unajua hiyo time gospel ndo ilikuwa kwa wave juu mostly Nigeria bado ilikuwa imeingia Kenya fiti, South Africa bado ilikuwa imeingia.
Amapiano ngia ya.
Ngoma zilikuwa zinachezwa Kenya ni rumba, hip hop, zile old school. So unapata gospel ndo wasee walikuwa na relate nao sana na bongo, unaona, na maybe genge.
Yeah. Kina Matonya, Binti Kiziwi.
Alafu unajua gospel ni kitu universe, kila msee anaweza understand kushinda genge. Unajua genge ilikuwa ina ni tu local.
Local, yeah.
Hiyo ilikuwa yetu yetu.
Yeah. Sasa ungepata mtu kaa Chibalonza anatoka Congo na kam Kenya just to perform.
But making
So ilikuwa na lot of eye hiyo time.
true, man.
But venye saa modern music ikaanza kuingia influence, kila msee
No wonder kila msee alishift. Kila msee alishift from
Ona Willy Paul.
alishift.
Bro, sahi gospel tumebaki na nani hii Kenya?
wala nakumbuka Eriko akisema hatuna gospel artist manze.
Think Guardian Angel.
Ni nani?
Ati Guardian Angel.
Atika ule jamaa siku ule siku hizi
Ule ni bro. Ule msana hata wimbo kweli.
Siku hizi most ai siku hizi naye
ule
Bro, hatuna msee. Hata mi siku hizi I'm like TV siku hizi on Sunday wanacheza nini?
hawana wa gospel, hawana. Wanachukuaga zile za kuna kanti hapa Rwanda. Rwanda kuna wasanii wa gospel sana.
Ama kina
Hizo
hata TZ.
Christina Shusho.
Hata TZ pia iko fit.
hata TZ, si ndio?
TZ pia iko
TZ pia wako fiti, but huku home, man, hatuna. To be honest, hatuna, man. It's crazy. Ni tu vile, to be honest, gospel haina do. Tusidanganyane.
ya kibizo wise.
Haina do.
Ni business na ina do.
Ingekuwa na do, Bahati angekuwa anavaa thong.
Yeah.
Willy Paul sijui angekuwa anafanya nini. Shadu unacheka si ni ukweli? Mimi siku hizi moves zenye huyo msee ana make tu hata anashindwa. Unadu nini, man?
Si ni cloud chase manze.
Crazy, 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 crazy. Apart from kukuwa na do, frustrations gani ulipata ukiwa gospel side?
Niseme freedom in a way.
Yeah, freedom, yeah. Kuna hiyo pia.
Set yes, nilikuwa napenda kufanya vitu mbaya, but ile freedom ya let me be pia, unaona, let me be.
Yeah, kama msanii kuna venye nataka nivae, lakini church inataka ini restrict. Bro, juu mi vile nimevaa hivi siwezi ingia church.
Yeah.
Juu already watakuwa washaanza kunijudge. I'm like, hey, we sasa we.
So mi sikuwa nataka that fight, a little fight between now wenye wanafaa niaminie na wenye, yeah, just had to break it, man. Unaona? But ilikuwa decision ili make personal.
Yeah.
That ni something ilini drive or maybe do, because at your time do yenye sikuwa na get.
Huko hata hiyo dondo huko unaguza, so you're like
So siwezi sema like do ndo ilifanya nikahama hii side ingine.
it was more of a self discovery thing. Timo, ushaji discover? Hiyo swali sijawauliza, by the way.
Actually, me, the way I look at self discovery ni huwezi jidiscover fully. Every day ukiamka asubuhi, yeah, it's a learning curve.
It's a learning curve.
You discover yourself every morning ukiamka, unless we umeacha tu, acha vitu ziflow. But unakuwa inafaa kuwa unajidiscover every now and again.
But don't you think pia kuwacha vitu ziflow in some way is a way of self discovery?
Okay,
Juu umeamua tu, man. Hey.
unaweza wacha vitu ziflow and then zianze kuingia kwa mitaro huko. So wewe utaacha tu ziflow, unaona kaa una mess.
Ziende kwa drainage huko hivo.
Zinaenda kwa drainage, zinaenda huko kwa dam, like they go haywire. Na wewe unaangalia tu, unaona.
Yeah.
Now that's the negative side ya kuacha vitu ziflow, unaona.
Shadi, unaweza sema umekuwa through the
Define self discovery kwanza.
self discovery ni kujitambua.
Knowing
The self.
Yeah, knowing yourself, as in your purpose, vitu kaa hizo, what you want.
your purpose, what you want,
Ni vitu mob, bro.
who you are. Wewe unajijua.
Ni kaa kujiidentify tu yani.
Ni kama to have a sense of my individuality ama
As in yeah, if I ask you, who is the persona Shadi without the name? We ni nani without the name Shadi?
the universe.
Yeah, pia unaweza kuwa universe.
I'm everything. I'm everything.
Yeah.
But you know, it's always said
Nothing at the same time.
ni wewe unajijua. No one else, hata your parents ama someone close to you aje, will never get to know you the way you know yourself. There's even this part of yours yenye hata wewe unakuwa umejiogopa in a way.
True. Bro, na ukitaka kujua hiyo shit ni real, enda kwa kioo, stare at yourself, jaribu hata 5 minutes.
Utaanza exactly.
Hata wewe mwenyewe utaogopa huo msee mwenye una nini.
Yeah.
Na huyo ndio wewe.
And that's you.
And that's you.
That's the real you.
Hiyo yenye unajaribu kudeny hiyo. That's you.
That's the real you, yeah. Ushaifanya experiment, ushaikaa kwa kioo umejiangalia for like,
Actually sijui mbona wasitaki kujiangalia sana kwa hiyo.
ndio hiyo. It means kuna kafia fulani.
Unalenga kitu,
Mi, bro, mi to be honest, huo msee hata mi hunishtua. Juu unamwangalia like, buda, na sasa wewe mbona unakaa hivi ni kumi?
Who are you? Who is inside there? Yeah, exactly. Now that's the person.
And it's good to do it ukiwa quiet. Jaribu kusilence.
Definitely ukiwa quiet.
Then you just stare at it ama him ama whatever it is.
Mwangalie tu, bro, ni nini? Because number one, you're also your worst enemy.
Exactly.
You can make or break yourself. Hii dunia ucompete na msee. You're competing with yourself.
With yourself. That's why there's two voices. Tufanye aje, niende ama niwache? Kuna ile aenda, kuna ile awacha.
Yeah, kuna ile awacha.
Ni wewe una decide, unaona kitu kaa hiyo. Yeah.
Crazy, man. Crazy. Some deep shit, Buddha.
Yeah.
Shadi naona ashaanza kuji self discover. Bro.
Self discovery.
Usipotee.
Ameanza kuzoom out.
Okay.
Bro, usizoom out. Lock in.
The reason why, okay, nimechukua time na hiyo question, nilikuwa naangalia at the point of angle ya, okay, kuna the self. You know, the self is part of you.
Yeah, definitely.
So I was thinking, I translated it directly to me and me discovering myself, but I already know myself. It's there. Even right now, as we are talking, myself is having a chit chat in my head.
Yeah, as in unajua hiyo ndo na mi hiyo swali sikuwaijua until someone asked me, who are you without the name?
Okay, the name even is different. The name is a label.
That's what I'm saying. Without the name, we ni nani?
That the name. Because I'm not even my body. I'm everything and nothing.
Now that's it. You can unaona usipokuwa specific hivyo. That's why I said, that's why tunasemaga mtu hawezi discover fully. You discover yourself every day.
Every day, yeah.
Unaona the way you say you are the universe. The universe is a lot. It's a lot.
It encompasses a lot, man.
Kabisa. Yeah.
Then there's is it an Asiatic saying that says, when a man crosses a river, goes to the other side, then comes back again. He does not come back the same man. He's not the same man that crossed going the other side.
The river.
Yeah.
Also, when you face war, Bro, the man that mwenye anatoka hiyo vita na mwenye amerudi,
Very different people.
Don't people.
Very different.
two different people.
Even Pabblo, hiyo period yako ya 4 years nilikuwa nasema ukianza kuingia that phase, then kutoka the person who came from the other side, I'm very very sure ni watu wawili tofauti.
Hiyo 4 years, man. The man mwenye alikuwa msanii hiyo time. Definitely, they're two different people.
Ndio.
Sana.
And it takes a lot, manze. 4 years is a lot of time kukuwa kwa giza. Mi naambiaga wasee kuna a certain period ya giza mi siwezi kuwa. Mi nasemaga tu ikifika a point at 2 years mi najituma tu kwa baba live.
Umesema unajisulubisha.
Yeah, mi najituma tu kwa baba.
Ngori.
Yeah, mi nasemaga hivyo. By the way, mi siwezi vumilia that long. Naona it takes hard kukaa. Umesema ni more than even 4 years, si ndio? Yeah, it takes a lot, manze. Kwanza na mambo na usanii na sijui nini. Hey, it takes a lot, bro. It takes a lot.
Ati unaenda kwa baba.
But anyway,
Yeah, mi najituma tu kwa baba, manze.
bro, mi kitu nilikam kudiscover, sijui, I'm not saying that people to be suicidal or anything, but at times suicide is not a bad thing, bro.
Yeah, hiyo hata mi huiona in certain way.
Na mi siwezi, sitawahi blame mse amecommit suicide. Juu ujui, bro, kitu huu msee ndafike hiyo point yenye amejimaliza, buda.
And it's always said you can't know until ufike hiyo point. Unaona hata huo mtu amejihang at some point alikuwa anasema I can't do such stuff.
Point, yeah. Bro, unajua mi naiogopanga tu juu sioni the most comfortable way ya kwenda.
Liwe liwalo, unaona? Exactly.
But I guess
Juu ukiruka building, bro, umeisha.
That's it.
Ukijinyonga umejisuffocate.
Okay, it's not like I'm advising anyone to do anything.
So
Life ikiwa ngumu, tafuta mtu muongee. But I always hear that the easiest way.
rat and rat.
Unaona kama hapa kwa studio, tafuta room inakaa hii studio yetu. Mahali ukifunga, then washa jiko mbili na ulale.
Yeah, true. Yeah, jiko, bro,
okay, if 4 years mnaiona aje? Like ilikuwa like some sort of a dark period ama according to you?
Okay, like vitu hazikuwa zina flow. Unajua design yenye uko solo. Ni kaa yani uko solo.
Vitu haziwork, man.
Unatry hii, I do. Unatry hii, I do. Unaona sadi unaanza kusema vitu, unaanza tu kufikiria vitu zingine zako.
Zako, yeah, crazy.
Exactly.
Like niende wapi bana? Maybe endo.
Umeingia ile hole yenye, bro.
Ama maybe venye mzito alikuwa anasema hapa nyola. Unaanza tu kufikiria vitu zako, unacheki.
Yeah, exactly.
Tia nyola.
And then to make it worse, you are a man, manze.
Ndio hiyo.
Kuna venye si tuliumbwa, sijui ni nini iliingizwa kwa akili yetu na society. Ukiwa man ukipitia mashida shida, unaonaga ni kama hufai kuwa unaomba help, sijui nini.
Yeah, uta approach nani,
Kuna
Yeah, uta approach nani?
utaenda kwa nani?
Yeah, then mtu kaa wewe sasa ukikumbuka tena dada alisha pass, unaanza kujiuliza ama dada angekuwa angenisa.
atakuchukulia aje?
Unaona vitu kaa hizo zinakuwaga zina drain watu mentally.
Yeah.
Na huwa najiuliza hata after sasa ushatoka from the dark period, do we really recover? Huwa tunaweza recover hadi turudi ile situation tulikuwa before tuingie kwa the dark period?
No, I feel like it sticks.
Yeah, I believe, yeah, it happens.
No, bro, the dark period always sticks with you, man.
It's very hard, Shad. It's very hard. Exactly.
I feel, do you, as in you fully heal from it,
Okay, recovery in what way?
Like
Like sasa
bro.
unaweza ikumbuka na ikusumbui.
urudi ni kama umereset.
Niko umereset ati saa, bro, ati niko nasahau tu hiyo memory ya
Yeah.
Hauwezi.
bro, hauwezi.
Okay, memory is different.
Let me give you an example. Unakumbuka the high school time mkifanya math test then unaanguka, the viboko, the stuff, you remember?
Yeah.
Saa hii ukikumbuka kana kusumbua hata akili.
Timo, nikuulize, lazima tu useme ulichapwa sana.
Eh?
Bro, mbona unaji-expose?
No. In high school we had maths ilikuwa ngumu.
Bro, enyewe maths ilikuwa ngumu, lakini mbona uji-expose kwa wase?
Ulikuwa unachapwa sana bana. We had a teacher alikuwa mshenzi sana.
Yeah.
Actually kila shule iko na huo mwalimu na anakuwaga wa maths, si ndio?
But na maths hizo.
Yeah. So unaona hiyo period saa hii hizi nifanyie, okay, nikiwa high school ilikuwa inanisumbua seriously. Anytime nikiwa ndo math, no shule stuff. But now because nishapita hiyo period, siwezi hata inipei stress, unaona.
Yeah.
Hata nikiona msee anapitia na msho, ah, hiyo itaisha tu.
But it may contribute to your current self.
Yeah, but hainiumizi.
No.
But in life, yeah,
Imekubuild,
Exactly.
imenibuild.
yeah.
Yeah.
So
Ama imekumold into this part that you are now.
yeah, that's why mi naiangalia at this point, it's not always at it's a bad thing, something you need to recover from. It's always God or the universe or yeah, trying to show you if we are going to do this, there's some things we need to rewire or wire in you first.
It's part of the journey, man.
You know? So you have to be ready for this.
That's a good way to also look at it. You know, pia ina make sense.
At times it also takes you back to or shows you your goal.
Mm. Yeah. As in a way that this is the journey you've chosen.
Inakurudisha in line.
Bro, but for us to achieve it in this journey, si hii route tutafuata. Let's to reroute, man. Twende hii route ingine.
Mi husema ni kaa river. Nachiki river vile ina flow. Once umeichange tu hivo, itaenda na hiyo direction yenye imeflow.
Inaenda hiyo direction umeflow, yeah.
Alafu pia mi husema like kila kitu kuna reason for it to happen.
Definitely, yeah.
Like kuna reason, venye Bazu amesema like journey. Kuna tu like niseme mwenye aliandika ka ni God, unaona God alisema like between maybe 2025 to 2026 hii ndo time yako unafaa ufanye kitu fulani yenye hauwezi skip. Unaona time zako za life huwezi skip. Kama ulikuwa usuffer from this time to this time, kuna reason why.
Buda utasafa.
Yeah, for you to gain something from then. So like naweza sema like unaweza recover but hautakuwa the same person ever.
Exactly.
Lazima hiyo kitu ilikuchange in a way. Either ilikuchange in a negative way or a positive way.
Or a positive way. You must have learned something from it.
Hiyo ndo kitu.
But me also believe we are also, in some way, we are also our destiny shapers. Vitu zenye unadu sahii, in as much as unafikiria ina impact in your future self, bro, definitely iko na.
No matter how small inaweza kuwa
No matter how small it is, man.
crazy. Na hiyo ndo kitu tuna assume the biggest.
Bro, kutoka utoto maybe kuna action tu fulani ulikuwa unafanya. Wewe unafikiria you are safe, future yako iko sawa. But this thing will stick with you, man, till maybe itakuhit hata during your teenagehood, but in your adult life.
Some of them we can't even identify.
Yeah. Crazy.
I guess it's life, man.
Crazy, crazy. Yeah, hizo ni deep talks, deep talks, man, with Pabblo.
Kwanza nyi wasanii ukapitia usanii. Ai, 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 ai.
Sana.
Usanii ni ngori, man.
Usanii ni ngori manze.
Usanii ni ngori. Yani kwanza usanii alafu ikuwe Kisumu. Tuna appreciate kitu mnafanya by the It's not easy, man.
But Kisumu.
It's not easy. Juu Kisumu ndo ile place utafika crowd kuangalie tu like, huh? Unatuambia tukufollow why? Alafu wase wanashindwa wanauliza ma celebrities hii town wako wapi. To be honest, celebrities are everywhere. But ni sisi tu tuna choose ni nani tunataka akuwe celebrated, quote and quote. Unaona? Bro, kuna watu wana put in the work. Mseka Pabblo bana. Mse ana put in the work. But it's good that at least sahii wase wameanza kuappreciate hiyo journey yenye umekuwa, hiyo work yenye una put in. And we like it for you, man.
Shukran.
Yeah, vile inafaa. Tumetoka gospel sasa tumeingia sasa tuseme secular ama tuseme tu umeamua sasa umeingia journey yako sasa.
Sema tu nyimbo za ushirati.
Though siwezi sema hivyo as such 'cause
Kibo bana, Kidi si wimbo ya usherati bana. Wewe leo umejishtaki sana na tunaendelea kukuona.
anajishtaki nyuma yangu hapa.
Anajiexpose, bro.
Si leo tu.
Hey.
Sasa anajiexpose bana.
Yaani umekuwa umewekwa track.
Siwezi sema like ni ngoma za usherati tu 'cause hata ukiangalia Pabblo, kuna ngoma yangu fulani inaitwa Pabblo.
Pabblo, yeah.
Pabblo ni simply a ghetto boy.
Yeah.
Nilikuwa nafanyia wasee wa ghetto, unaona. So ni like na do all across, do inspirational songs, na do pia the party songs, unaona, malavidavi pia kiasi
Yeah. Yeah. Unaweza sema which one ina relate more with your audience?
with my audience.
Yeah, kwa hiyo inspirational party, which one relates more with the audience? Hiyo pia ni kitu lazima tujue.
Okay, two inspirational na party.
Because Oh, hizo ndo zina relate sana na audience yako. Wewe umesikia, man, ukitaka kumake ngoma Kisumu ufanye inspirational na party. Religion tuachie binguni wasi.
Religion night
Gospel tuachie binguni.
Niko
I guess
Hiyo.
na gospel fulani na come.
gospel,
Si ati sifanyi gospel pia.
Oh, Samuja wacha mambo ya Mungu pia sana.
Walai.
Azi.
On that note pia nilikuwa nataka kusema I think the gospel industry pia iko dead Kenya juu watu wanafanya more or less the same things zenye zilikuwa zinafanywa a while back ndo bado zina, hakuna something new. I don't know. There's just mtu hajatokea tu na kitu mpya.
Wave.
Unaona, yeah, unaona before kina Prince Indah and nini, hakuna mtu aliexpect watu kama Watendawili ama Costa atatokea, unaona?
Exactly. They
True,
Yeah.
came with a new thing.
yeah. They came with their own new wave, yeah.
Exactly. So gospel pia inahitaji mtu akuja na breakthrough tu fulani. Hiyo ndo I think kitu ina miss kwa hiyo industry.
Kabisa.
Something completely different yenye nobody expects.
I feel like in some way maybe pia also built yenye hatujui kuchange na seasons and times.
Versatile kama hiyo.
Unacheki? Yeah, we are not versatile in that sisi kwetu, bro, ikifika time ya gengeton ilikaa mtu ikisha kufa imekufa. We niambie ni gengeton artist mgani alitransit from hiyo wave akaingia sahi?
Hamna.
Mention.
Hakuna.
Ukiona Zero Sufuri ako wapi sahi?
Sorry.
Manze, hadi kuna time
Lakini Sufuria anajaribu.
Azi, but sahi ako wapi, man?
Khaligraph sahi ako wapi? There's a time wale
Ethic.
Au na
walienda, wale walienda.
Ochungulo Family. Bro, wako wapi sahi? Unacheki? As in like hatujui kutransit.
wale ni how do I, it was a chance. The gengeton inaonekana ilikuwa tu chance.
Haikuwa chance.
Like the industry ilikuwa dead at some point and then kuna this new vibe imetokea, alafu ina feel tu nini
Yeah.
Haikuwa chance.
for a while, unaona.
Ilikuwa era ya gengeton. Ndio maana nasema hatujui kumove na times and seasons.
Na nikuulize, TZ tunajua wanaimba bongo, SA, amapiano and like that, Naija afro. Kenya, what are we like, genre yetu ya music ni gani Kenya?
Hiyo swali tumewai uliza, but it's hard because
Pabblo, wewe ni msanii, tujibu.
by the way, it's tough. For me naweza sema it's a tough question. Juu Kenya, first of all, hatuna ile, sema aje? Hatuna ile kitu yenye inaweza toka tu yenye ukiona ati hii ni wa Kenya.
Hii ni ya Kenya. Sasa hiyo ndio huko.
Juu kama ni Masai shuka tunajua ni ya Wamasai.
Yeah.
Apart from just right.
Kama ni Mugithi tunajua ni Wakikuyu.
Wakikuyu, Wangla ni yetu.
Kama ni Waangela tunajua ni Wajaluo. We don't have that one thing. Sijui niseme ni uniting factor ama nini.
Na hiyo that's the factor yenye inaua muziki ya Kenya.
I think Arbantone ndio solution ya hii kitu yote, ni venye bado ija materialize.
Shida ni Arbantone cannot go international. Now that's the problem.
Juu tunaiba beats za wase.
Tunaiba beats za wasee.
Alafu tunazimodify kiplani and then
Okay, mi naona sound ya Kenya as an artist, sound ya Kenya ni genge.
Genge.
Genge na kapuka. Actually kapuka iko under genge. Yeah, hiyo ndo sound ya Kenya.
Yeah, hiyo.
Hakuna country imewahi toa sound ka hiyo. That's why in the early hapo ma 2000s nini ya Kenya ilikuwa ina sell out.
Mbaya. Events za Kenya. Wase walikuwa wanatoka far and wide kukama attend.
Before hata like afro ingie, cause afro ndio imeharibu hizi vitu by the si kwa ubaya, but afro imedominate.
Wala inasikia hiyo ndio imeharibu music karibu kwa kila country.
Yeah, huko ma 206 afro ndo ime,
Haijaribu. Unasikia point yenye na raise? Hatujui kuenda na times and seasons.
Oh.
yeah.
Okay, so sahii currently tunafaa kuflow na afro.
So ndo nilikuwa leta sio point. So naona sound ya Kenya ni genge na kapuka mostly. Ukiangalia song za kina Nyasha, kina nani, hizo zilikuwa kapuka.
Definitely.
Yeah. So unapata hii kapuka hatukustick nayo. Unajua tungestick nayo, sasa tuna modify with time.
With time, yeah.
Hivyo ndo afro walidu.
Yeah.
Juu hata ukiangalia ngoma za tene za kina Davido na za sahii, yeah, wameimodify to beats, wamemodify
Ni the same tu, wamei upgrade tu, yeah.
Definitely.
keys, wame blah blah blah. But so unapata audience ya Kenya wana consume a lot of trendy things more than the original things.
Yeah.
So unapata, that's why unapatanga maybe song ikihit, hata kama ni Nigerian, lazima itahit Kenya.
Kenya, definitely.
Because Kenya wana consume trends. That's why unapata gengeton na all those new genres zinaisha haraka because tushakuwa na hiyo tendency.
Oh, ikiisha trend we move.
Na hatuna self identity, bro.
Yeah.
Yeah.
Tujitambue.
So wase walitry kuihack na wase kama Sauti Sol. Unaona walikuja na something universal.
Yeah.
A new wave.
Yeah, new wave. Kitu yenye msee anaweza relate now over time, over time, over time.
Bro, ona kitu kaa yenye nani ana Costa sahii anafanya. Umse anaenda hadi England, bro. Wewe unafikiria sasa nasikia uguyo guyo wapi?
Yeah.
But it's all in the sound yenye una make.
Sound.
Unacheki. Sasa hii wako interested na sound, na beats.
The same way tunasikia mapiano but we are not getting the
We don't understand. Sina tuko Kenyans tuko na problem.
Alafu pia the packaging now.
Sidanganye. Vile unaipackage, man.
Cause Arbantone is a good sound, siwezi kataa, but now the package ndio inafanya isiende international.
Kama sasa kuna ngoma sijui Gwela fine.
Unashindwa.
Like
I'm like, ngoma ni kali, yes. Si tunaweza relate na hiyo ngoma. Hadi ina trend TikTok and everything. But unadhania Ngwela fine, tunaweza uza huko nje.
So unaweza ni differentiate ya hiyo gwela ni ngwela fine, eh?
Kwani?
Sijui nini kuna Ngwela fine.
Unaweza ni differentiate hiyo ngoma na Anguka Nayo.
Yeah.
Difference ni gani kati hizo? Juu zote ni maybe Arbantone. Difference ni gani?
Bro, mi sioni difference walai.
Juu Anguka Nayo hadi imesell out hadi majuu.
Acha na Freshi Barida.
Simply ni packaging. Lyrics zako na everything.
Anguka Nayo, I think ilienda na wave pia. I think kitu yenye ilifanya Anguka Nayo ika trend pia ni the fact that pia tulikuwa tunaandamana.
The maandamano.
Hiyo time pia.
Yeah. So ilikuwa tu unaona mtu tu kwa street anafanyia karao hivi and then kwa background mtu ameweka Anguka Nayo. So mtu atakuwa interested definitely. Hii ni ngoma gani?
Which song is this?
Yeah.
Let me search for it. And then you'll realize wase pia wenye wanazisearch huko nje ni Kenyans wenye wako diaspora.
Nyoko diaspora.
Si ati mzungu fulani atakaa chini atafuta Anguka Nayo, unacheki. So there is also that. That's what I'm saying. Hata kama tunaiuza huko nje, we are just selling it to our own.
To our own.
Yeah.
Not like yenyewe tu.
Not like sisi utasikia ngoma tamu ya mapiano and then you're like, "Hey, bro, hebu acha ni search ngoma ni ngoma gani."
Kuna hii ya Simple Boy yenye ilitrend Egypt. Hii Freshi Barida, sijui nini Freshi Barida. Do you remember that?
Ndo
In that case,
Wakenya mko aje?
nakwambia ita trend na watu wetu wenye wako diaspora ndo wataisearch.
Ndio wana
Juu ndo wanaweza relate nayo. Niko huko Australia na umesikia Anguka Nayo. I'm like, "Hey, hii ndo ngoma ina trend Kenya saa hii. Bro, hebu ni search." You are a Kenyan just staying where? In Australia, unacheki. But the Australian unadhani hata search hiyo ngoma.
Hawajui hata
Hajui hata Anguka Nayo ni nini.
Naona kuna hii Nigeria inaitwaga Afrobeat. There's a time kuna YouTuber fulani alienda mahali watu wa nini Real Madrid wana train. Then all the players akina Mbappe wakiingia ati which song are you listening to? Anasema ni tu hizo songs za Naija.
Yeah.
Which song are you listening to?
Alafu come to look at it in this way pia, Grammys watu wagani wanakuanga nominated sana? Though it's a western thing, angalia se wagani wanakuanga nominated sana. Tu hata tumeenda mbali, niko sure kuna African Awards.
Yeah.
Ushaiona ngoma yote ya Kenya imekuwa nominated in those awards?
Hizo awards pia I guess ziko rigged.
Ziko rigged, yes, but at least unafaa ku represent.
Nyi pia mnafaa kuwa the rig system. Nyi pia mkue tu hapo.
Kwani hii Eastern Africa nani ndo the kings of rigging?
But sahii
Sisi
Kama tu ni kurig rig, kwe kurig rig, nani ndo the kings?
Kenya champe.
Ndo hiyo sasa.
wasanii ni wengi, so hiyo rigging itakuwa few, like itakuwa chache kwa market cause hamwezi rig watu wote, mtajulikana. So mi think tu originality tu ndo tunafaa tukue nayo Kenya, cause hata Grammys wana recognizingi originality, si ati oh umetrend.
Tukuwe na identity tu yetu as Kenyan. Originality, yeah.
Unaweza kuwa na 1 billion but huwezi win.
I'm like, bro, I'm like, kuna venye ka juzi niliona Xenia. Kuna ngoma aliandikia, sijui ilikuwa nani. Ilikuwa nominated for Grammys. I'm like, mbona ungefanya hiyo ngoma? Na wewe ni Kenyan, mbona ungeifanya?
Bad.
Sijui, hizo ni questions zenye pia lazima tujiulize kama wasanii to be. Si ndio?
Kama unataka kuingia stu.
Yeah.
Yeah, as in, lazima tuangalie hii industry in such a way that tusikue tu tumeinclose. Kama ni Kisumu ikuwe tu Kisumu, kama ni Kenya ikuwe tu Kenya.
Na you can,
As in, sahii tunafaa kuthink globally.
I guess kila mtu afikirie tu globally but individual. Kama Sauti Sol.
Mpige yenu but ikuwe international.
As a good example.
Ule pia apige tu yake kama Costa na ikuwe international. Hivyo
International, yeah.
International.
hivyo hivyo hivyo. Unapata.
Kwa map.
Yeah, tuko kwa map, man. Anyway, hey, bana, hii story yako wewe tuendelee, eh? Tumedivert lakini we are still in the same thing, which is the music industry. So hiyo pia ina make sense for us. So umecome back 4 years, umeamua sasa let me go this other route. Ngoma gani ya kwanza ulitoa?
After the break now.
Yeah.
Inaitwa Miss Pablo. That one ilikuwa love song actually.
Uliandikia udemu wako wa high school ama?
Kuna tu actually kuna msee alinichanganya hiyo time pia. So ilikuwa like an inspiration. Nilikuwa inspired
By mapenzi yake.
hiyo time. Ilikuwa from something deep. Not Miss Pablo, Barua ya Ulimi.
Hii Miss Pablo umeikimbia kwake sana. Huu bado anakuchanganya hadi wa leo.
Anakupiga chenga.
Wewe Miss Pablo, acha kufanyia Pablo hiyo mambo.
Barua ya Ulimi. It was poetry. Yeah, spoken words.
Yeah. Unaweza sema how did it perform Did it perform as per your expectations or?
Anaweza sema by then, by the time nilikuwa naitoa, I think ni fine by that time because sikuwa na expect a lot because ndo nilikuwa nimerudi, like, unaona, so wase wanijui sana, so siwezi expect that much, but nilikuwa najua lazima ni put work.
Yeah. Yeah. Yeah.
Jua haiwezi kuwa jua ka hujaiona.
Definitely. Yeah. Hii industry yetu ya Kisumu, when it comes to being an artist, unaweza sema imekureceive aje?
Siwezi danganya.
Yeah, don't lie. Hapa hakuna kudanganyana. Hapa ni ukweli, yeah.
Yeah, imekuwa tough for people to now recognize you, like when ni mtu wetu, like unafanya kitu yenye tunapenda. Yeah, lazima tujitume, man. Lazima tujitume, unaona? So in a way, like, naweza sema like Kisumu music ama Kisumu haiko that ready ku receive a different type of a sound, unaona? Like ina take time ndo digest ama ndo that's unapata most of Luo songs zina sell haraka in this region, unaona? So I think hiyo diversity ama hiyo kusikiza variety za songs ndo kidogo Kisumu bado iko na challenge hapo hivyo.
Ishaifanya ukafikiria kufanya inaitwa ajuaya ama ni ajawa?
Aja.
Ajawa.
Ushaifikiria kufanya ajawa? Ama for you it has always been too, let me stick to this route?
Ajawa, okay, Ajawa pia ni fiti by the way.
Yeah.
Though sijaifikiria that wing, but siwezi mind kucollaborate na so Ajawa 'cause yeah.
Na mse wa ajawa. For me I'm thinking, bro, uki hii vibe yenye una pull, now think of it and then we play kwa sound yenye kama Costa vile huu hiyo sound yake. Shadu una picture kitu kaa hiyo, si inaweza make fiti sana.
Yeah.
Yeah. So your vibe and then you put the sound that Costa has. For me I feel like inaweza kuwa inspirational ngoma ingine kali sana.
Right.
Yeah. Not that sasa to change trajectory yako, but it's something unafaa tu kukaa chini and look at it useme, bro, juu bro, hip hop kama unaweza incorporate rap na sasa hiyo sound inaweza kuwa crazy buda.
Crazy.
Juu sahii kila mtu ameingia kwa hizo vitu za kuimba slow sijui nini.
Another good example, recently Digi Gidi Gidi ama Digidigi hiyo.
Hizo ni nini?
Digi digi.
Unasikia venye imetoka ika trend.
Digidigi ni gani?
Dancehall ya Wajaka.
Inaitwa aje?
Oh, baby
Napenda digidigi.
Hiyo, yeah.
baby sijui.
Baby, baby.
Unaona the moment imekam already ilikuwa labeled dancehall ya Wajaka.
Yeah.
Unaona kwa Kijaka tuko tu na genre moja ina sell mostly.
Awo,
Yeah.
naitwa nini? Mbona nasahau hii kitu?
Waangalia majawa.
Ajawa. Hii ajawa. Ni tu vile kuna mse fulani anaimbaga hizo vitu na mi sionangi hata naimba, ana make sense na hizo ajawa, sijui ajawa to the world.
Ile tu ni ya kunini tu, pea tu crowd hype tu watu nice.
Yeah, but it's crazy. Kisumu can be tough, man. Kisumu can be tough, but pia inakumold. Kuna time I think Costa alisema ati Kisumu ni industry yenye if you want to make it, enda nje, grow yourself, alafu ndo urudi ndo ataku accept.
Come back.
Yeah, but mi nitauliza hadi when? Tutafanya hivyo hadi when?
Hata me, that's always my question.
Yeah.
Hadi lini, bro?
Mi kitu naweza challenge artist now, other than just talking. Talking is okay, but try to do the change now.
Put in, bro, put in the work.
Acha we ndo sa ukuwe the change. Yeah. We ndo ukuwe the change because watu watabonga, watu watazaana. Kuna wasanii wanakaa hata nyuma yangu, wengine wanoma.
Definitely, yeah.
But now utawa inspire aje kama you can't do the change by yourself?
Utawatengenezaje aje hiyo environment yenye inafaa kuwa receive?
Kama unaweza spot the gaps, then fill the gaps, ama find something ama people to help you fill the gaps. Mi ndo kitu mi nataka kudo. Mi like
I think these Kisumu people are used to skipping the gaps. But not feeling.
exactly.
Hawataki kufill the gap.
Like ishakuwa norm hadi sometimes mi wana feel too this is bad for creatives, unaona?
Wanaruka.
Because kitu ya kwanza ni hii kitu expire, unaona?
True.
Hii kitu expire. Na mi husema like kama God alikupea a skill ama a gift, yeah, inamaanisha alikutreasure in a way.
Yeah.
Angepea kila msee, unaona? But amekupea to mean like hii ndo kitu nafu work nao kiwewe.
Wewe.
Hata kitambo leo ukicheki hizo story za Bible, kulikuwa tu na wale kuna Na fundi wa mawe, yeye amejulikana tu kuchora architecture.
Kuna carpenter Joseph akutua hapo.
Yeah.
You said,
The same thing na us now, like umepatiwa skill ya kucheza futa, hiyo ndo kitu nafuana, unaona? So mi hiyo ndo kitu nataka ni challenge nao wasanii wa Kisumu wenye washa make it na pia wenye tuko on the way on, try to make change.
On the trajectory, yeah. Ya kumake it.
Tusitalk tu,
Be your own change, man.
be on change. Hakuwezi kuwa na change kama uko solo,
Kama huko. Wewe pia ukigive up ati sasa umeenda. Sasa inamaanisha hapo ka tulikuwa na block moja imeanguka.
because kama ni quality, kuna a lot of quality studios in Kisumu,
Bro, wasee wana put in the work, man.
but sa the thing that tumefeed our minds then atulimit.
Ni atawezi imake ukiwa huko.
Yeah, hiyo ni bad man.
Alafu
Hiyo ni bad.
let me keep that to myself.
no, don't keep it to yourself.
No, sema bro, don't keep it to yourself. No.
Mtu ashaenda out there kama Costa, bado anaendelea kudrive narrative. Ana discourage, as in ni discouraging kwa watu sana.
True, definitely.
Yeah,
In some way ina discourage, man.
Msee akisikia anasema
And then kitu yenye pia mi husema, simply because it worked for you, it doesn't mean it will work for the other person.
it work for
Kuna mwenye ataenda huko na ndo sasa hata apotee kuliko vile alikuwa huko. Huko ndo sasa hata watu wamjui, bro.
So
Wase, we ni nani? Who are you, bro?
jumping out of frying pan, jumping in the
To the fire, man.
kwa sahii kuna niseme kitu imetukuja like a universal, which ni social media.
Yeah.
So siwezi encourage yourself kuwe na more excuse. Yes, kunaweza kuwa na these small small like facts zenye yes ziko na naweza zisema, but now okay, platform ziko few, seme like place pa kuexpose your, yeah, not only music but all across, hata artwork.
Yeah. Sema tu bwana, sema hizo facts. Your talent, yeah. Yeah, hata artwork, anything.
Hakuna like exhibition centers. Yeah, utapata like ziko few, like wase wana focus into investing in other things, but
Alafu siko uongo, hizo spaces pia zenye ziko, it's like they're just pushing a certain narrative, bro. Kuna tu agenda wana push yenye si to get you out there ama kitu kaa hiyo. Unacheki? Ama Timon umedanganya?
I know, very, very true.
Kuna agenda tu wana push, man.
Ni piranhas ba.
As in, kama si LGBTQ, kama si nini.
Ni hiyo tu, it's LGBTQ, that's the thing.
Bro, and that's the problem pia yenye tuko nayo. I mean, if you are genuinely an open space yenye wasee wanaweza kaa na nikuja ni display artwork yangu na nikuja ni display talent yangu, let it be that, man. Isikuwe ati we pia unajaribu kunipeleka kwa agenda ingine yenye it's none of my business, yenye I'm not even interested in. Unaona? Crazy, crazy times, man. Crazy times.
ni hard sana mvua inyeshe Sahara Desert.
Ni hard, man.
Yeah.
But I think through minds kama zetu ndo tunaweza jaribu. Hao wawili watatu wenye tuta convert, the better.
So me I believe in Kisumu industry, na nimeona wasanii, man, nimeona wasanii wa ngori wangori.
Wako, yeah.
So mi hiyo ndo kitu naweza advice na wasanii, man. We kuwa positive, fanya tu kitu yako, ekelea kazi.
So hata kuidentify tu. It might not look like it, but kuna tu wase wana notice.
Kama ni kuipush, kama ni kuipush, push.
Me, one thing I always say, you just do what you're doing. You might think no one is noticing, but there's someone. There's someone always watching. Ata notice tu. Yeah, in the truthfulness of time, kila kitu hujitambua. So there's another thing pia yenye nilikam kurealize na sijui niseme creatives ama wase wenye wako kwa hii music industry, as in hakuna collaborations, man. Mtu it's either wanaiview ni kama we ni competitor ama wana view ni kaa we ni mtu anataka take advantage of you simply because you have, anataka kutumie alafu akudump.
Collaboration ni biashara.
Ni biashara aje?
Kenya.
Si Kenya. As in, look at place ka Nairobi. Nairobi creatives wameshikana, man. Hasa wameungana. Hata in the podcasting space, man, ka ukiona, kama hujaona iko nini ako kwa Mwafrika, ako kwa podcast ya Coffee Pump, kuna huu Muhindi ama ameenda ya huu msee anaitwanga aje Eric, ama ameenda ya sijui nani, as in ni on rotation, unacheki. But mimi nikuulize hapa Ideal Podcast, sisi tunaweza collaborate na nani?
Walai.
Tribe Dala.
Unajua ndo ucollaborate na msee pia lazima mkue like
We're in contact wenyewe.
Si hata in contact, as in mna share the same ideologies. Bro, Hii Kisumu sisi ndo watu tuna drop 2 episodes a week.
Kuna the same goal, yeah.
Tunajipush, man. Mi niambie podcast gani ina push like 2 episodes a week apart from me? Consistency yenye tuna put, nani ana put? Unacheki? Ukicollaborate na msee lazima ikuwe ni msee mko nao pia the same mindset. Buda
So ukisema hivyo, I guess hiyo ndio tena the problem at the same time. Let's say sasa mimi ni msanii, nataka kucollabo na mtu kama nani, Khaligraph Jones. Alafu yeye ananiona like,
Si ati anakuona bro.
hatuko nini moja, like I do this
Sisemi ati hatuko level no moja, but kitu nasema real recognizes real. Unacheki? In the sense that hata kama wewe ni msanii na unataka ku make kitu na Khaligraph, bro, kama wewe ni msee anajituma ataona yenyewe huyu ni msee huyu ni msee worth my collaboration.
Yeah, utajua mse.
Unacheki? Si ati amekudharau ati bro, wewe pia usikae tu hapo unajitanga ati mimi ni msanii, mimi ni msanii, nataka nini na collabo na Khaligraph. Unadu nini ndo upate hiyo collabo?
Si, hii already na si okay, so okay. Kina make
Ama Pabblo nimesema vibaya. As in lazima uone pia Buda.
But kwa industry collabo ni ngori. Nakumbuka time baba alidedi, kuna hii tribute song ilifaa itolewe amongst artists, like wapige collabo then juu venye Magufuli alikufa, I think the Tanzanians waliifanya.
They did it, yeah.
Sasa situation ikaanza kuwa tutaipost kwa YouTube ya nani? Kila msee anasema hiyo ngoma mnaweka kwa YouTube yangu, then huwa anasema z
Soke kwa State House.
Bro, YouTube siku hizi iko na option ya kucollaborate.
no.
Iko nayo?
Hao watu walijama wakasema ati kama si kwa yangu hakuna. That's how Raila never got a tribute song from these people, like what?
Yeah. Si ati niko against hizo podcast zingine. Bro, mi na appreciate kitu Tribe Dala wanadu. Ni kitu real. Na appreciate kitu sahi sijui kuna Black Room anadu. Ni kitu fit. But as in tutawaka aje pamoja? Hiyo tu ndo swali mi najiuliza hadi sahi. Tutawaka aje? But anyway, we pia ni msanii unaweza sema part yako pia.
Unacheki among the platforms zenye nilikuwa nasema. Sasa one of them ina encounter hiyo story yenye mmeleta. Unaona kama creatives, mnafaa mjuane. Unajua kuna mtu sahii, I'm so sure, I'm so very sure, kuna maybe dancer Kisumu tu ukimuuliza, "Hey, Pabblo unamjua?" Utapata maybe anijui.
Hakujui, yeah.
Why? Because hakuna that connectivity space.
Hakuna hiyo na pia hakuna hiyo space ya nini.
So hizo space ndo we need. Na space ni kama gani? Summits, unaona mnaita wase creatives, mnakaa mnajuana. Hivyo ndo unity huwa inaanza kuwork. Because kama mi ni msanii, kuna kitu naweza gain from you as a podcaster, kuna kitu naweza gain from you as a dancer.
Yeah.
Vice versa. Yeah, but unapata saa Kisumu, we don't have that. We only have hizi za nje zenye zinakaa mkostiwa Kisumu.
Kisumu, man.
Na mostly unapata hizo bado zimejaa tu watu wa
Nairobi.
Yeah, in Nairobi things are different. Yeah, in Nairobi things are different. Wasee wana collaborate, wasee wanasupportiana, wasee wanafanya partnerships. Zingine hata ni free.
Yeah.
Pro bono. Yeah, but now on our side, we ni nani man? Unajua nani?
Ama uko na ngapi?
Uko na ngapi? Unaona?
Kisumu ni mbichi.
Yes, msee anaona uko na potential, but yeah, you can do better.
Ni mbichi, but we can do better, man. We can do better. Alafu hii mambo ya kuset rate card zenye ziko low, man. Hey bro. Corporates wametudharau for long, man. Si lazima ufanye hiyo gig, buda. Si lazima.
Corporate photoshoot 5,000.
Ukianza it makes sense. Juu pia lazima ubuild your community. But once you have that community, bro, rates zingine wachana nazo. Alafu hii kuwa readily available.
Very bad.
Majamaa, man, to change.
Sasa wanasemaga saa zingine hata kama una gig na wanakupea pesa ya upuzi, heri uache tu, jifanye tu uko busy.
To change, man. Yeah, jifanye wachana nayo.
Yeah, ndio next gig wajue huyu jamaa.
Alafu hiyo ndo unity pia unasema. Mi nikiacha, oh, usijipeleke hapo na kimbelembele ati mi in fact I can even take less. Less makachiet bana.
That guy is a joker.
Chikums. Ati
Let's go.
There will always be somebody to take less.
Anakuharibia the same.
Man.
Na hiyo ndo sasa pia uzuri wa hiyo kukuwa na platform moja na waguide wote. Vitu kama hizo mna share.
Yeah.
So mi na urge sana ma creatives wa Kisumu, man, to come together, man.
Hii kitu haita change kama tuko hivi.
Yeah.
Tutashinda tume create chorus.
Tutalia kila siku, man, utalia. So for someone who is trying to make it as an artist hapa Kisumu, unaweza muadvise aje in terms of kujituma?
Man, asha win. Kujituma.
Yeah, if I want to make it and I genuinely want to make it. Juu we naona kuna venye in some way you are tapping into that nini. Naona at least una try kila content una drop, like kama Kidi buda umepush Kidi ka sijui ka nonsense.
Kidi, hadi mamawe zimeisha tao.
Hadi mama ukienda Kondele huwezi pata hata mawe moja juu ya mse. Sasa ame make sure hizo mawe zimeenda, umeipush mbaya sana. So how would you advise someone who really wants to make it in this industry?
Mi first naweza sema once ushajitambua, ushawin. Hiyo tu ndo inakuanga the core. 'Cause huwezi fanya kitu ka
Coach juu, yeah.
jitambue first, find yourself. Unaona? After finding yourself, man, build passion. 'Cause hakuna kitu na come out of like kitu na come without love. Love ndio passion.
Yeah.
You must love whatever you do. Una fall in love with whatever you do. Hautawahi feel effort fulani, like unaeka effort. Unajua ukifanya kitu effortlessly ina come smooth.
Smoothly mbaya sana.
But ukifanya because someone is anadu ama because I want to be like this, hiyo ni compare already.
Someone else is doing it. Yeah.
Na compare utafocus on yourself. So mi kitu naweza urge wasanii, man, jitoe, jitume bana, toka tu kwa hiyo mlango. Kama msanii, man, hawezi trend ukiwa kejani. Hiyo ilikuwa time ya corona. So hiyo lazima tu utoke nje.
Yeah.
Na si rahisi, mvua inanyesha, jua inawaka. Lazima tu kuwe ready for all those.
Crazy, man. Yeah, Timo, tukimalizia parting shot, man.
Watu wajitume venye tu Pabblo amesema, watu wajitume, wasanii wajitume.
Shadi.
Jituma tu with intensity. Naweza relate to a ping pong. Ukidrop tu polepole itarudi kwa mkono. But ukidrop harder, ita bounce even harder ikicome back to your hands to grab it.
Let me differ with you.
Inaitwa boomerang.
Sasa ni differ na yeye kidogo. Umesema do what?
Ping pong, bro. Najua ping pong ndo umepotelea.
No. No, not ping pong thing. The intensity part.
Yeah.
Yeah.
Me, I always replace intensity with consistency. Yeah, because intensity utaifanya mara moja and then yeah, ukuwe one hit wonder na uende.
Mara moja na ukue one hit wonder.
Ami katai kugive useme ah, so be it, but consistency pole pole tu, pole pole tu itajipa lazima. Yeah.
Okay, intensity still comes in handy juu. Even if you are consistent pole pole, those specific nodes yenye ume focus on doing that thing, you need to give it your all.
Yeah, that's very true.
You don't just do it because you are sure you'll be releasing a video every 1 week.
For the sake.
So just do it because you are releasing, you are consistent.
Yeah, for the sake of releasing.
Yeah.
You have to give it.
There must be something different, yeah. Your role.
Yes.
Very true.
Yeah, true. Pabblo, audience wako expect nini? Nimesikia unataka kuangushia watu kitu December. What should they expect from Pabblo sasa moving forward?
Expect tu kusimama na kudance, man. Like this time.
Wase ni ile kusimama, si ingine.
Nilisema tu usherati hapa wakasema unajishtaki, unajishtaki, unajishtaki.
Ah, we acha ba. We acha. Yeah.
Yeah, like Kidi naona tumefanya fiti by the
But the numbers are doing well, man. Congrats, Buddha.
mi na appreciate my fans. Shukran sana, man. Sijui naweza express aje love yangu kwenu.
Yeah.
But mi kitu naweza do ku appreciate ni kuzidi kuwa drop ya mahits. Si lazima zikuwe hits, but ni ngoma zitakutouch.
Yeah, lazima zikuwe hits bana. Hapa we are not doing below hits.
Trial and error. Yeah.
Ah, bro, hits. Hits and above.
Yeah.
Yeah.
So expect a lot, expect more, expect unexpected.
Yeah.
Yeah.
Tukimaliza wapige na verse moja ya Kidi hapo.
Kidi.
Kidududum.
Don Pabblo kwa list ya OB, Mr. Me, no moods, sinanga worry, kichwa mbaya, mi dark pain killer, ni ukama topping hood, magizgiz lens huwezi cheki, killer, du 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 doom. Na kwa hii race sipendangi kucompete, account yako ikigrow, don't look down on me.
Buda. Sikia, account yako ikigrow, don't look down on me. Yeah, man, make sure to go check out Kidi on all platforms, YouTube. Wapi pia uko Spotify?
Spotify tunakam December.
Yeah, Spotify atakuwa December. Platform gani tena?
Zote, streaming sites zote.
Yeah, streaming sites zote, man. Check out Kidi Don Pabblo, man.
TikTok, YouTube.
TikTok, YouTube, everywhere, man. Kuna challenge ya Kidi pia hapo.
Yeah.
Jump onto the challenge hapo TikTok, man. Let's grow our own. Hivyo ndo vile inakuwa, man. To the ideal, it's hapo nje. We love you, man. Continue watching. We appreciate you guys. You're out, bana.